Mtambue Yusufu wa familia yako na namna ambavyo shetani anaweza kumtumia mtu mmoja kuharibu familia.
Mtambue Yusufu wa nani? Wa familia yako. Na namna ambavyo shetani afanyaje? Mtumie mtu mmoja kuharibu nini? Kuharibu familia.
Familia.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Fungua kitabu cha Mwanzo.
Open the book of Genesis.
Mwanzo
Genesis
37.
37
Nitasoma mstari wa kwanza na kuendelea.
from verse 1 and ahead.
Mwanzo 37.
Genesis chapter 37.
Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, na alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kazi ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao akazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyo nayo. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake akamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, naye utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Haleluya.
Amen.
Ruka hapo alafu nitarudi tena kuja kwa ufafanuzi. Fungua kitabu cha Mwanzo 39. Mwanzo 39, ruka 38 hadi 39. Mstari wa kwanza.
Open Genesis chapter 39 verse 1.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa akaona ya kwamba mkononi anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia naye akamweka kwa msimamizi juu ya nyumba yake. Tuanzie hapo sasa. Nisikilize. Yusufu kwenye Biblia alikuwa ni mtoto wa Yakobo,
Joseph in the Bible, he was the son of Jacob.
na mama yake alikuwa anaitwa Raheli.
And his mother was called Rachel.
Na Raheli mama yake
And Rachel, her mother,
alichelewa kupata watoto,
delayed to get children.
na waliolewa na Yakobo.
And she was married to Jacob.
Na Yakobo alikuwa na wake karibia wanne nafikiri.
And Jacob had almost 4 wives.
Alikuwa na mke wa kwanza anaitwa nani? Lea.
The first wife was called Leah.
Wa pili Raheli.
The second one, Rachel.
Baadaye akaja akatokea wale wengine ambao walikuwa ni wafanyakazi, anaitwa Zilpa
Thereafter, there came the maids called Zilpah.
na nani? Zilpa na nani? Zilpa na nani? Bilha. Wana wa Bilha kijakazi wa Raheli. Na okay, Zilpa walikuwa anaitwa Zilpa na Bilha.
They were called Zilpah and Bilhah.
Walikuwa wake wanne.
There were 4 of them.
Sasa Raheli
Rachel and Leah
na Lea walikuwa ni ndugu wale.
were relatives.
Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri,
And bad luck,
wakati Yakobo anachumbia
when Jacob was going to espouse,
alimpenda Raheli.
he loved Rachel.
Na ukisoma habari kwenye Biblia habari ya Raheli hapa,
If you read in the Bible about Rachel,
Raheli alikuwa mzuri wa sura na umbo.
Rachel was beautiful and she had good shape.
Lea alikuwa yeye tu, Biblia imetuonyesha kwamba alikuwa dhaifu wa macho.
Leah had the weakness on her eyes.
Unaweza kuenda taratibu nikufahamishe ili tuweze kufika mbali.
I am going slowly so that you can understand well.
Nisikilize.
Listen to me.
Sasa
Now,
baada ya nani? Ya Yakobo kutaka kumwoa nani? Lea, nani? Raheli.
After Jacob wanted to marry Rachel,
Raheli nani? Yakobo akafanyiwa mchezo mbaya.
they did it to Jacob bad game.
Badala ya kumpa Raheli wakampa Lea.
Instead of giving him Rachel, they gave to him Leah.
Zamani hiyo unafungua namna hiyo, unapelekewa mke ndani huko. Mambo mengine yanaendelea. Sasa anamshtuka asubuhi anashangaa nani? Lea. Lakini nafikiri sio, nafikiri lile lilikuwa ni kusudi la Mungu.
I think that was the willing of God.
Ile ilikuwa ni nini? Kusudi la Mungu.
It was the purpose of God.
Sasa baadaye akamwoa Raheli tena baada ya kutumika miaka 7 mingine.
Later Jacob, after serving there for 7 years,
Akamwoa nani? Raheli.
He married Rachel.
Sasa Raheli alipoolewa,
Now after Rachel has been married,
Yakobo alikuwa akimpenda sana nani? Yakobo alikuwa akimpenda sana nani? Alikuwa akimpenda sana Raheli kwa sababu alikuwa chaguo lake.
Jacob loved so much Rachel because she was the choice for him.
Sasa Mungu akaona wivu.
And God was jealous.
Kumbe kuna wakati Mungu anaona wivu.
Tell your friend there is time God is jealous.
Akachukia.
And he hates.
Akafunga tumbo la nani? Raheli. Biblia inasema Raheli Mungu akafunga tumbo lake, sio shetani.
The Bible says God is the one who tied the womb of Rachel so that she cannot carry the children.
Sasa baadaye, baada ya Raheli kumlilia Mungu sana,
Later, after Rahel cried to God,
akazaa mtoto anaitwa Yusufu.
She got a child called Joseph.
Akamzaa na Benjamin.
And also she got Benjamin.
Wakati anamzaa Benjamin akafa.
When she got Benjamin, she died.
Benjamin akawa hai.
Benjamin was alive.
Mama akafa.
And the mother died.
Sasa sikiliza.
Now listen.
Point yangu iko hapa.
Where is my point?
Point yangu iko hapa.
My point is here.
Safari ya Yusufu ikaanza namna hii.
The journey of Joseph Started like this.
Namba moja.
Number one.
Kwa sababu Yusufu
Because Joseph
alikuwa amebarikiwa kuliko ndugu zake wote.
Was blessed more than other brethren.
Angalia kilichotokea.
See what happened.
Safari yake ikaanzia hapa.
The journey of Joseph started here.
Namba moja.
Number one.
Yusufu akafunguliwa macho.
Joseph Was opened his eyes.
Alipofunguliwa macho, akaota ndoto juu ya habari ya mambo yajayo.
When he was being opened his eyes, he dreamed a dream About the coming formation.
Kwa lugha nyingine ni nini?
In other meaning,
Yusufu wa familia ni mtu ambaye Mungu hufungua macho
Joseph of the family is the one who God opens his or her eyes to see what about his or her family.
kuona yajayo juu ya familia yake Haleluya.
Hallelujah.
Sifa namba moja ya Yusufu aliyokuwa nayo kuliko sifa zingine zote,
The first characteristic of Joseph, rather than other characteristics.
Namba moja, kitu cha kwanza kilianza kuonekana kwa Yusufu.
Number one, The first thing started to happen to Joseph.
Yusufu alifunguliwa macho
Joseph was opened his eyes In his family.
kwenye familia ya kwao. Sio kama ndugu zake walikuwa hawaoni,
Not that the relatives were not even though they were seen spiritually.
hata kama walikuwa wanaona kiroho, lakini Yusufu alikuwa na uwezo mkubwa kuliko wengine wote.
But Joseph had the big power to see more than any other relatives.
Haleluya.
Hallelujah.
Mumeona kwenye kitabu cha 37 pale, Mwanzo 37 pale, sema Yusufu akaota ndoto.
You have seen in Genesis chapter 37. Joseph got a dream.
Yusufu akafanyaje? Kwa lugha nyingine andika namba moja.
In other meaning,
Point namba moja. Yusufu
Joseph is the person who
ni mtu ambaye Mungu amemfungua macho yake ya rohoni.
God has opened his spiritual eyes.
Mungu amemfungua macho yake ya rohoni
God has opened his spiritual eyes
kwa ajili
because
ya kuona mambo yajayo
to see the coming affairs
juu ya familia yake.
About his family.
Namba moja, Yusufu ni mtu ambaye Mungu amemfungua macho yake kwenye familia
Joseph is the person whom God has opened his eyes in his family because of seeing
kwa ajili ya kuona mambo yajayo
the next affairs About his family.
juu ya familia yake. Naanza kwa kufundisha taratibu.
I am starting to teach you slowly by slowly.
Naona sikiliza kwa njia ya redio.
The one who are listening me through radio,
Mtusamee kidogo, kuna tatizo lilitokea kwa upande wa redio.
Forgive us please because there is a problem.
Tuliwaahidi saa 9:15.
We said that on 3 and a quarter,
Lakini tumejikuta kuanza saa 10 na madakika huko.
but we have come to start late.
Ni tatizo la kuwa kwenye redio, lakini tunamshukuru Mungu limekaa sawa.
There is a problem, but we thank God there is no problem right now.
Kwa hiyo tusikilize.
So please listen to us.
Na ni kongamano siku ya kwanza leo.
And this is our congregation and it is the first day,
Lilobeba kichwa cha somo kinachosema mtambue Yusufu wa familia yako,
which has carried the heading saying that detect the Joseph of your family
na namna ambavyo shetani anaweza kumtumia mtu mmoja kuharibu familia.
and how the Satan can use one person to destroy the family.
Kwa hiyo kaa kwa kutusikiliza
So please listen to us,
na Mungu atakuhudumia naye hapo ulipo.
and God will save you wherever you are.
Tusikilize kwa imani kabisa.
Listen as by faith.
Lakini pia nawe ambao unatamani kuja na huko karibu,
And also those who are in need to come and you are near,
tunapatikana hapa Msasani Mwaisaka Babati mjini.
we are available at Msasani Maisaka, Babati Town.
Ukifika tu mjini kimuuliza bodaboda yote kuleta kwa Nabii Frank utafika.
If you reach a town and you tell any officer of transport to bring you here, you will reach here and you are not late.
Na utakuja chelewa bado unaweza ukaja. Amina.
Amen.
Nimesema point namba 1, Yusufu ni nani?
Yusufu ni mtu ambaye Mungu amemfungua macho yake ya rohoni kwa ajili ya kuona mambo yajayo juu ya familia yake.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sifa namba 1.
The first characteristic,
Yusufu wa familia.
Joseph of the family,
Yeye macho yake yamefunguliwa kuliko mtu mwingine yeyote.
his eyes have been opened more than any other person.
Anaweza asione maono waziwazi,
Sometimes he cannot see the visions apparently,
lakini Mungu atasema naye kwa njia ya ndoto.
but God will say to him through dream.
Ukitaka kunielewa, wazazi mnisikilize.
If you want to understand me, parents, please listen to me.
Kwenye familia yako, anza kufanya uchunguzi ninachofundisha.
In your family, start to observe what I am teaching you.
Kuna mtoto ambaye
There is a kid that
huwa akiota ndoto yake,
when he or she is getting a dream, that dream must happen.
hiyo ndoto lazima itokee. Anza kuwachunguza.
Start to observe.
Kuna mtoto mmoja kwenye familia
There is one child in the family
ambaye lazima ataota ndoto kabla jambo hajatokea.
who must have a dream and it may happen.
Wengine anaweza asiote ndoto,
Others might not have a dream,
lakini anaweza akajikuta anakuambia
but you can find it telling you what will happen.
hichi kitu nimekutana nacho.
I have found this thing.
Wengine ni watoto wadogo kabisa.
Others are very young children.
Mfano mmoja mzuri,
For example,
kuna kitu nilikiogopa kwa mtoto wangu.
there is something happened to my son.
Wakati mtoto wangu ana miaka 2,
When my son was 2 years old,
akaota ndoto,
he got a dream.
alafu akaamka asubuhi akamwambia mama yake.
And he woke up in the morning and he told his mom.
Lakini hapa sasa inategemeana, sio kila mtoto sasa hapa inategemeana hapa sasa mazingira gani umemlea mtoto wako.
But yet it depends with the environment that you have been bringing your child.
Lakini kuna namna tu Mungu atafanya, sababu nimesema haijalishi familia imeokoka au haijaokoka. Lazima atokee familia, lazima atokee Yusufu.
It doesn't matter. It doesn't matter that the family has been salvated or not.
Amen.
There must be Joseph in the family.
Angalia, yule mtoto akaota ndoto miaka 2. Ana miaka 2.
The child got a dream, 2 years old.
Ana miaka 2.
2 years old.
Akaota ndoto.
He got a dream.
Kuna duka ambalo mke wangu alikuwepo, alikuwa anafanya biashara, akaa kuna jirani yake yuko pale.
There is a shop that my wife was working, and there was a neighbor of that where they were living near to that shop.
Akaamka kwenye ndoto akasema, mama, leo nimeota fulani amepata ajali na amevunjika.
He woke up from asleep and he said, "Mom, today I got a dream. Somebody has got an accident and he had broken the leg."
Miaka 2. Baada ya wiki 2, yule mtu kweli akapata ajali na pikipiki na akavunjika mguu.
After 2 weeks, the person got the accident and he was broken the leg.
Siku moja nyingine
Another day,
nilikuwa naendesha gari kutoka hapa kwenda Arusha.
I was driving my van from here to Arusha.
Alikuja ndugu yangu mmoja kututembelea, yule ambaye ni mhasibu.
There was my young brother who came here to visit us.
Wakati naye alikuwa na gari lake, wakati tunaenda
And he was also having the van when we were going.
tulikuwa tuachane,
We went apart.
gari lake likaharibika pale mbele ya Magugu hapa katikati ya mbele ya Mbuyuni pale,
And his van got a problem. A place near to Mbuyuni.
karibu na Mdori.
Near to Mdori.
Sasa nikaanza kumvuta kwa nyuma.
Now, I started pulling him because the van was not functioning.
Gari lilizima kabisa. Nikaanza kumvuta.
I started pulling him.
Tukawa tunatumia chuma fulani kama nondo.
We are using a certain iron to pull.
Yule mtoto alikuwa mdogo.
And the kid, he was very young,
Alikuwa na miaka miwili hivi, kama miaka miwili miaka mitatu, sina kumbukumbu.
about 2 or 3 years, I don't remember well.
Wakati tunaendelea,
When we were continuing,
ghafla akalia kilio ambacho
suddenly, he cried, he screamed.
hakuguswa wala hakuwa ameumwa popote. Akalia kwa sauti kubwa.
He was not sick, but he cried in a big voice.
Akasema, mama naogopa, mama naogopa.
He cried loudly and he said, "Mom, I am fearing, I am fearing."
Alafu mama akamshika namna hii.
And the mother hugged the baby.
Baada ya dakika muda dakika fulani akanyamaza.
After minutes, the baby kept quiet.
Nilielewa ile kitu, nikajua hapa kuna hatari.
I understood that thing. I realized that there is a danger.
Nikamwambia mama yake, hapa kuna hatari.
I told the mother that there is danger here.
Hatujamaliza mwendo hapa mpaka barabarani pale, mpaka barabarani kuingilia hivi. Hatujamaliza mwendo namna hiyo.
Before we go for a long time,
Ile waya,
the wire,
kwa sababu ile cha kuvutia pale chini ilishavunjika. Tulikuwa tumeegesha kwenye ile sehemu ya kuweka tairi ya nyuma pale.
because something that we were using to pull another van that was not moving
Karibu na kwenye kioo pale.
was distracted.
Ile skudo ile. Mnajua skudo inapokuwa ile sehemu ya tairi pale nyuma ile. Ikavutwa, ile sehemu ya tairi ikavutwa, kioo kikapasuka kwa kishindo. Pum!
It was being pulled and the glass were broken.
Hapo nikasimamisha gari. Na gari ikaja na ile gari ikataka ile ikataka tena kusababisha ajali kubwa zaidi, kwa sababu ile gari ilikuwa naivuta. Kwa hiyo iliposimama namna hii. Iliposimama namna hii ikataka kuleta shida. Nini kilichotokea? Angalia. Mungu akaamua kumtumia.
I stopped the van.
Mungu akaamua kufanyaje?
God decided to use the kid.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikiliza.
Listen.
Shida ni moja.
The problem with this one,
Hatupo rohoni.
we are not in spirit.
Kwa hiyo ni ngumu kumtambua Yusufu wa familia yako.
So it is difficult for us to detect
Lakini leo nitakufundisha umtambue.
the family Joseph. Today I will teach you how to realize him.
Nimesemaje sifa ya nini? Sifa ya Yusufu namba moja ni ipi? Sifa namba moja ni ipi? Pelekea haraka haraka ndio.
Yusufu ni mtu ambaye Mungu amemfungua macho yake ya rohoni kwa ajili ya kuona mambo yajayo juu ya familia yake.
Lakini pia hapa nilikuwa nazungumzia upande wa watoto.
Here I was talking about the children.
Sasa ndani ya familia,
Now inside the family,
ndani ya nini? Anaweza kawa mtoto
it might be a child, or it might be the father, or it might be the mother.
au anaweza kawa baba au anaweza kawa mama, akawa mtu ambaye
And that person can be
Mungu amefungua macho yake
the one that God has opened his or her eyes
kwa ajili ya kuona mambo yajayo.
so that to see the new things to come.
Amen.
Nimesemaje?
What did I say?
Anaweza kawa nani?
Mtoto, baba, mama.
Anaweza kawa nani? Anaweza kawa nani? Angalia.
See,
Hii aga mara nyingi ni hii hapa inawakutaga wamama.
this always happens to mothers.
Leo nawafundisha wamama. Wamama wengi ni Yusufu wa familia lakini hawajielewi.
Can I teach you today? Most of the mothers are the Joseph of the family, but they don't understand.
Ukimuondoa mtumishi,
If I am not talking about the servant of God, leave away the servant of God.
ukimuondoa mtumishi kwenye familia kama sio mtumishi,
In the family, if it's not the servant of God, between the mother, between the husband and the wife,
kati ya mume na mke, mara nyingi sana nimekutana na hichi kitu.
most of the time I found this thing.
Mama akimwambia baba usifanye hichi kitu,
When the mother will tell the daddy that don't do this thing, and if the father do that
akafanya,
Namkuta.
thing,
kitaharibika.
Ni kweli.
something will happen.
Ni kweli. Ni kweli.
Niwauliza kina mama leo, mnaonaga nini mpaka mnawaambia kina baba acha?
Sijawahi kuelewa.
Let me ask you women, what do you see always and you tell your husband, stop doing this?
Macho ya kina mama huwa yanaona. Ni Yusufu familia uaga, lakini wengi hawajielewagi.
The eyes of mothers are seeing. They are the family Joseph, but they don't understand.
Anaweza akamwambia huyu mtoto usiolewe na huyu mtu,
She can tell the daughter, don't be married with this person.
usimuoe huyu mtu,
Don't marry this person.
Akang'ang'ania.
And the son or the daughter is not hearing.
Sio kwa sababu ya zile, kuna mtu anaweza kaambia usiolewe au usioe kwa sababu ya zile nini? Zile sababu zake za nje. Anazungumzia zile sababu za ndani. Sio kwa sababu anamchukia yule binti wala kwa sababu ya amesikia habari mbaya.
Not because of the physical appearance.
Ni kwa sababu kuna kitu ambacho amekiona.
Not because of the physical appearance.
Yaani siku ya kwanza tu. Siku ya nini?
Ya kwanza tu.
The first characteristic.
Siku ya kwanza tu umempelekea mchumba wako au umempelekea au umemwambia ni fulani, unashangaa pop, anakwambia
When you take your fiancé, you will wonder your mom is telling you, no, this person, no.
Huyo mama ni Yusufu ambaye amefunguliwa macho kwa ajili ya familia.
The mother
Amen.
is Joseph of the family that she has been opened the eyes.
Tumeanza na pointi namba 1, kumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo sura 37 namba 1, kitu ambacho Yusufu wa familia ya Yakobo alichokuwa nacho cha kwanza, alifunguliwa macho, akaota ndoto.
Amen.
Sema akaota ndoto.
Akaota ndoto.
Kwa wengine alifunguliwa macho akaona mambo yajayo. Akaona mganda wa ndugu zake umeinamia nini? Mganda wake. Ndugu zake wakajua huyu jamaa hapa atakuja kuwa kiongozi mkuu.
Joseph was opened the eyes, and the relatives detected that Joseph will become to be a great person.
Namba 1, kitu cha kwanza ambacho Yusufu wa familia amebeba uwezo wa kuona kabla jambo halijatokea.
Amen, amen, amen. Maono.
Nimesemaje? Amebeba uwezo wa nini?
Wa kuona.
Amebeba uwezo wa kuona jambo kabla jambo halijatokea. Namba 1. Namba 2, kwenye kitabu cha Mwanzo 39 pale anasemaje? 39 pale anasemaje? Anasemaje? Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, naye ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yake yote mkononi. Kwa lugha nyingine nisikilize. Yusufu namba 2, nisikilize. Yusufu tabia ya pili alionayo ndani ya familia, amebeba baraka juu ya familia.
The second thing that is
Andika pointi hapo. Yusufu, sifa ya pili ya Yusufu, sifa ya pili ya Yusufu ndani ya familia,
right, the second characteristics of Joseph in the family
amebeba baraka ya familia
has carried the blessings of the family,
kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha nini? Cha Mwanzo 39 mstari wa ngapi? Mstari wa 3.
as it is written in the book of Genesis chapter 39 verse 3.
Yusufu wa familia amebeba nini? Namba 2.
Amebeba baraka ya familia.
Amebeba nini?
Baraka ya familia sawa na Mwanzo 39 mstari wa 3.
Alafu weka alama mkato hapo kwenye sentensi. Mkato. Baraka ambayo
Comma, the blessing that
hufanikisha
will prosper
familia.
the family.
Baraka ambayo
The blessing that
hufanikisha familia.
will prosper the family.
Nimesemaje?
What did I say?
Amebeba baraka ya familia Yusufu huyo, ambayo hufanikisha familia.
Sio tu baraka ameibeba kwa ajili ya familia, anabeba baraka ambayo yeye akiwa nacho na familia yote wanakuwa matajiri.
Not only his own blessings, but the blessing that is living in him will prosper the whole family.
Ngoja nikufundishe kitu kimoja.
Let me teach you one thing.
Kuna watu wanashindwa kutofautishaga baraka na mafanikio.
There are some people who cannot differentiate between success and the blessing.
Sikiliza. Sikiliza.
Listen.
Mafanikio ni kitu ambacho mtu anakipata baada ya kukitafuta.
The success,
Mfano, umetafuta pesa umezipata, zinaitwa nini? Mafanikio. Baraka ni nini? Baraka sasa ni nini? Baraka ni nguvu ya Mungu inayokuwa juu ya mtu katika kumsaidia kuleta mafanikio yote. Hujaelewa bado? Andika pointi. Baraka ni nini? Ni nguvu ya Mungu inayokuwa juu ya mtu katika kumfanikisha katika mambo yake yote.
right that the blessings is the power of God that is upon the person and which helps that person to prosper in everything he is doing.
Kwa nini nakwambia baraka ni nguvu ya Mungu?
Why am I telling you that the blessing is the power of God?
Hebu angalia hapa, hebu angalia hapa. Angalia hapa. Usisome sentensi haraka haraka.
Baraka ni nguvu ya Mungu inayokuwa juu ya mtu katika kufanikisha yote yaliyo.
Hebu rudia tena.
Baraka ni nguvu ya Mungu inayokuwa juu ya mtu katika kufanikisha
Kufanikisha mambo yake yote.
Mambo yake yote.
Sasa sikiliza, angalia hapa, nisikilizeni. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwao wa Ishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Sikiliza, nisikiliza. Nisikiliza hapa. Uone kitu cha ajabu sana cha tofauti. Ukitaka kujua nguvu ya baraka ilivyo. Nisikilize, nisikilize, utaandika tu. Angalia. Yusufu baada ya kuota ndoto, nitakuja kukufundisha pia baadaye nini cha kufanya ukishakuwa Yusufu wa familia, kwa sababu Yusufu wa familia sio mtu wa kawaida. Lazima kuna mambo ambayo itakiwa ajue na aweze kuweza kusimamia ili aweze kuwa Yusufu kwa ile familia. Nisikilize. Baada ya Yusufu kufunguliwa macho, akaona kesho yake, ndugu akaanzisha wivu.
After the eyes of Joseph were being opened by God, the relatives started quarreling with him.
Hivi unanielewa?
Are you understanding?
Alipoota tu ndoto, hajawa tajiri bado, bado hajawa kiongozi. Ameota tu ndoto. Hey.
When he got just a dream, he has not become the rich person.
Ndugu zake wakataka kumkatilia mbali.
His relatives wanted to finish him.
Sifa pia ya Yusufu kwenye familia mara nyingi wakati mwingine haeleweki na huchukiwa.
Most of the time, Joseph in the family is not being understandable by others, and most of relatives are hating him.
Kumbuka ni kongamano la familia.
Remember, it is the congregation of the family.
Ni kongamano la familia ile hapa. Anafundisha habari ya familia.
I am teaching about the family issues.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Sikiliza, Yusufu baada ya kuota ndoto.
After Joseph got a dream,
Sema Yusufu baada ya kuota ndoto.
Yusufu baada ya kuota
Baada ya kuota tu ndoto,
after getting the dream,
kilichotokea ni nini?
what happened?
Ndugu zake wakaona sasa huyu jamaa kaka Chali, sema kaka Chali. Kwa sababu alikuwa kadogo, miaka 17. Kaka zake ni wakubwa huko, wameshaoa, wakaribia kuoa. Wengine wameshaoa, makubwa huko. Kaka Chali eti kameota ndoto, eti mganda wetu mnamuinamia yeye. Huyu mjinga kweli huyo. Kwa kesho tatu tutawala yeye ni kadogo kabisa cha mwisho. Anataka kututawala kesho. Anasema bana tunamuua huyo. Sikiliza, unapoona wakati mwingine pia ile roho ya chuki kati ya ndugu na ndugu haijaanza leo, ilianza siku nyingi sana.
When you see that there is hatred,
Na Yusufu mara nyingi pia hawezi kupendoga kirahisi, mpaka aje apende na chukua muda sana. Sikiliza, baada ya ndugu zake kuona ya kwamba huyu jamaa atakuja kututawala, cha kwanza wakamwonea wivu. Walipomwonea wivu, siku ameenda mbugani, cha kwanza kilichotokea ameenda kwenda machungani, wakawapelekea ndugu zake chakula, wakamshika kule kule, wakataka kumuua. Ndugu yake mkubwa anaitwa nani? Anaitwa nani yule ndugu yake mkubwa kama unasoma Biblia? Akaweza kumuokoa kaka yake mkubwa, akaweza kumuokoa. Wakaweza kufanyaje? Kumuokoa kwa sababu alikuwa yuko kwenye nini? Wakamdumbukiza kwenye nini? Yaani walitaka kumchinja. Walipotaka kumchinja, cha kwanza wakamshusha kwenye shimo, kwenye kisima. Baadaye ndugu zake akasema tutammaliza huyu. Ili wanataka kwenda kumaliza. Sasa yeye kaka yake mkubwa akasema tumwache kule, akiwa na maana ya kwamba anataka kumuokoa ndugu zake, ndugu yake ambaye ni nani? Yusufu. Baadaye nani? Ndugu zake walipomuona nani? Walipoona nini? Walipoona vikosi vya Wamisri vinapita, wakasema kwa nini damu ya ndugu yetu iko kwenye mikono yetu? Tumuuze. Wakamuuza. Kwa alipofika kwa Farao alikuwa mtumwa. Nitakuja kukufundisha njia ya Farao pia wa familia sio rahisi. Sasa nikwambie tu pia ukweli. Usifurahi tu kuwa Farao wa familia. Njia ya Farao wa familia sio rahisi, kwa sababu pia Farao ni mkombozi wa familia. Nani? Nimesemaje?
Farao ni mkombozi wa familia.
Andika pia point hiyo. Farao ni mkombozi wa familia.
right that point, Pharaoh is the person who redeemed the family.
Sikiliza, nitakuja kukuonyesha amekuwaje mkombozi wa familia. Usifurahie tu kucheka ya kwamba tayari umeshakuwa Farao wa familia, ukafurahia mimi ni Farao wa familia. Sorry, Yusufu wa familia. Yusufu wa familia sio kitu kirahisi. Njia yake sio rahisi pia. Na sitaki nikukutie moyo, nataka nikwambie ukweli ili ujue ukweli, ili ukijua kwamba ndio wewe na ukikubali pia kuwa Yusufu wa familia, kwa sababu kama familia haina Yusufu, hiyo familia haiwezi kukombolewa. Nimesemaje? Yeah? Sikiliza, nisikilize. Nisikilize.
Baada ya wale ndugu zake kumuuza nani? Kumuuza nani?
Yusufu.
Sitaki nikupoteze kwenye pointi ya pili inayosema ya kwamba Yusufu wa familia amebeba nini? Amebeba baraka za familia. Sikiliza. Sikiliza. Baada ya kuuzwa, kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwa juu yake, walishinda ndugu zake kujua ya kwamba wanamtengenezea Yusufu njia ya kwenda katika ndoto yake. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukiwa Yusufu wa familia, pia njia yako haiwezi kuwa rahisi. Sikutii moyo, lazima nikwambie ukweli. Njia haiwezi kuwa rahisi.
Amen.
Ina mapito magumu sana. Lakini katika yale mapito ndio njia yako ya kukufanikisha kukuweka juu ya kuwa Yusufu wa familia.
Amen.
Hata kupiga makofi hapo. Unataka tukuite Yusufu wa nini?
Familia.
Kabla hujaitwa Yusufu wa familia, lazima upimwe. Mwambie mwenzako. Mwambie kabla hujaitwa Yusufu wa familia, lazima ufanyaje? Lazima ufanyaje? Lazima ufanyaje? Sasa hapo wengi hawataki majaribu, hawataki. Majaribu kidogo amekimbia na kanisa. Pole sana. Yusufu wa familia, njia yako sio rahisi. Kama hutaki kuwa Yusufu wa familia, bora tu wewe basi umuombee mmoja ndani ya familia ya Yusufu. Alafu wewe akuongoze Yusufu wa familia. Sikiliza, ameuzwa, amefika kwa Farao. Alipofika kwa Farao, ameingia. Hebu just imagine, angalia mtumwa hata amekuja nyumbani kwako ambaye hana chochote. Hana nini? Angalia, amekuja nyumbani kwako, hana chochote. Alichokuja nacho ni nini? Mnyororo. Kuna kitu ambacho nataka nikufundishe leo. Kuna watu ambao pia, angalia, kuna watu ambao pia ukiwakaribisha ndani ya nyumba yako, unaweza kukaribisha malaika pasipo kujua umemkaribisha malaika. Pia unaweza kukaribisha pepo pasipo kujua umekaribisha pepo. Leo nitakufundisha. Angalia, Yusufu ameingia tu, pap, siku alipoingia. Na kumbuka aliingia na minyororo, amefungwa, ni mtumwa. Ana mnyororo mkononi, ana mnyororo wapi? Au ana mnyororo wapi? Kwenye mikono. Ameingia tu, ni mtumwa. Lakini alipoingia ndani ya familia ya Farao, cha kwanza Farao akaanza kushangaa. Mbona kwanza huyu jamaa ameingia hapa? Mbona kila kitu kinaenda vizuri? Mbona utajiri unaingia tu? Mbona pesa zinaingia tu? Ndio maana nikakwambia kwamba Yusufu wa familia amebeba baraka ya familia. Amefanyaje? Amefanyaje? Yusufu wa familia amebeba baraka ya familia. Akiwa pale tu, hata asipofanya kazi, ile familia inafanikiwa. Na ndani ya familia kumbuka kuna mawili. Yusufu wa familia anaweza akawa baba, anaweza kawa mama, anaweza kawa mtoto. Hakuna familia isiyokuwa na Yusufu wa kwake. Na ukikuta familia ambayo ina Yusufu wa kwake, hiyo familia kamwe haiwezi kuinuka. Unanielewa na kuchanganya?
Nakuelewa.
Nimesema baraka ni nini? Ni nguvu ya Mungu
inayokuwa juu ya mtu katika kufanikisha mambo yake yote.
Kuna mafanikio na kuna baraka. Mafanikio ni kitu mtu anachokitafuta na kipata. Baraka ni kitu ambacho kinakuwa juu yake kumletea mafanikio. Unawezekana na mafanikio lakini una baraka. Kama una baraka, yale mafanikio yatapotea kwa sababu huja upotea. Lakini baraka inapokuwa juu ya mtu, huja ukaa. Maana yake baraka ni kama sumaku.
Amen.
Unanielewa na kukoroga? Unanielewa na kukoroga?
Nakuelewa.
Hapa naanza kukufundisha juu ya habari ya Yusufu wa familia. Kila familia
Every family has
ina nani?
Ina Yusufu wake.
Joseph.
Ina nani?
Has its Joseph.
Ina nani?
Ina Yusufu.
Na hiyo familia ikijua huyu ndio Yusufu wa kwetu,
And if the family will detect that this is our Joseph,
hiyo familia imefanikiwa.
Amen.
that family will be successful.
Ila shida ni moja.
But the problem is one.
Mara nyingi Yusufu familia hana thamani.
Most of the time, Joseph of the family has no value before the eyes of people.
machoni pa watu. Ndio nikwambie.
Let me tell you,
Kuna wanaume wengine wanajeuri
there are some men who are very rude
baada ya kufanikiwa.
after being succeed.
Lakini kabla ya mwanamke hajaja kwake
But before the woman has come to his side, they had nothing.
hakuwa na kitu. Kuna wengine hata vitanda hawakuwa navyo.
There are others, even the place to sleep they didn't have.
Walikuwa na godoro, wengine walikuwa na nini? Walikuwa na boksi.
They had only the small mattress.
Lakini baada ya yule mwanamke kuingia pale,
But after the woman came to their life,
huyu mwanaume alikuwa anatafutaga hela siku zote na hapati.
this man was finding the money for many days.
Au atakipata zinapotea.
And he was finding money. When he gets, the money was lost.
Lakini yule mwanamke alipoingia tu pale,
But when the woman came,
anawezekana afanye kazi, anawezekana ni mama nyumbani tu,
it might be the money is not working. Maybe the woman is only staying at home.
lakini kuanzia amejiunganisha na yule baba pale,
But from when they connected together with that husband,
yule baba ameanza kujikuta mambo yake yamefunguka isivyokuwa kawaida.
the husband has found that the issues are going very easily and everything is being succeed.
Sasa kama wengine ni wajanja,
So if others are clever,
wao wanajua kumtunza yule mtu,
they know how to keep that person.
kwa sababu atajua huyu ndio Yusufu wangu amekuja.
Amen.
Because he will detect that this is my Joseph that has come to my life.
Sasa wengine
Most of them,
baada ya kufanikiwa, kiburi kikawaingia.
after being succeed,
Kiburi kikawaingia.
and then pride is entering to them.
Nini kilichotokea?
What happened?
Yule mtu baada ya kuachana naye
After the person has gone away from him,
ndo akafilisika,
the man undergoes bankruptcy totally
akaenda kutembea na wanawake wengine akidhania kwamba atafanikiwa, akakaa nao hamna kitu.
and is going to other women and is staying with the other women so that it to be succeed, but nothing will happen.
Ndio maana yake kuna wanaume wengine mjini
It means that there are other men in town.
wanaenda naambiwa na mganga wa kienyeji, huyu mwanamke usimwache, ana nyota.
They are being told by the witch doctors that do not leave this woman has a good star, has a shining star.
Ana nyota. Ana nyota. Ana nini?
Ana nyota.
Ana nini?
Ana nyota.
Sio ana nyota, ni Yusufu.
Not it is the star, it is Joseph.
Andika point hii.
Right at this point.
Yusufu anapokuwa ndani ya familia,
When Joseph is inside the family,
wanafamilia wakamtambua,
the people in the family, when the people in the family detect him,
ile familia itafanikiwa kwa urahisi sana.
the family will prosper very simply.
Ile familia itafanikiwa sana.
Yusufu anapokuwa ndani ya familia na ile familia ikatambua ya kwamba
Katambua?
ikatambua ile familia.
Wewe umeshikwa na nini? Rudia tena.
Yusufu anapokuwa ndani ya familia, familia ikamtambua, ile familia inafanikiwa sana
Itafanikiwa kwa urahisi sana.
sana.
Rudia tena.
Yusufu anapokuwa ndani ya familia ikamtambua ile familia.
Aha. Aha. Naomba mhudumu mmoja awaongoze wanaokuja sasa hivi aje kwenye viti vya huko. Aha.
Yusufu anapokuwa ndani ya familia
Aha.
ikamtambua, ile familia itafanikiwa kwa urahisi sana.
Andika pointi hii ya tatu.
Right at this point.
Tatizo ni moja kwa Yusufu wa familia.
There is one problem to Joseph of the family.
Mara nyingi
Most of the time,
ni mtu anayepingwa sana,
is the person who is being resisted so much, and to be hated so much, and to be despised so much,
kuchukiwa sana, kudharauliwa sana na kupigwa vita sana,
and they enter in battle with him so much,
pasipo wengi kumjua.
without most of people detecting him.
Tatizo moja kwa Yusufu wa familia, mara nyingi ni mtu anayepigwa vita sana, anadharauliwa sana
Ni mtu anayepingwa sana, anadharauliwa sana, anachukiwa Sana na kupigwa vita sana pasipo wao kufanyaje?
sana.
Kumjua. Huwa hanaga thamani. Huwa anaonekana kawaida sana.
He's being seen to be a normal person.
Anaonekana hana thamani yoyote.
Is seen to be the person who is not valuable.
Na hata ile thamani yake ikianza kuonekana,
And also when they started seeing the value for him,
wengi humpinga sana.
Most of them were resisting him so much.
Wengi humpinga sana na wengine kutaka hata kumuua kabisa.
And the others are needing to kill him completely.
Sema Yusufu wa familia yangu.
Yusufu wa familia yangu.
Sema Hatauliwa kwa jina la Yesu.
Hatauliwa kwa jina la Yesu.
Kuna watu hapa mko ni Yusufu wa familia ya kwenu.
There are some people here, you're Joseph of your family.
Ukitaka kujua kwamba ni Yusufu wa familia ya kwenu,
If you want to understand that you are Joseph of your family,
sifa namba moja rahisi tu.
The first characteristic is very simple.
Unaweza ukawashauri ndugu zako kwamba wafanye nini,
You can advise your relatives to do something,
na kile kitu utakachowaambia wakifanye,
but what you will tell them to do, if they do, You will wonder they are being prospering.
wakifanya, unashangaa wamefanikiwa. Kuna Yusufu pia wa familia ambaye kazi yake ni kuleta wokovu ndani ya familia. Andika hiyo point.
Write this point. There is also Joseph of family that his work is to bring salvation in the family.
Kuna Yusufu ambaye kazi yake ndani ya familia ni kuleta wokovu.
There is Joseph that His work in the family is to bring salvation in the family.
Yaani
That
familia kumjua Mungu.
The family to know God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo sijaanza kukufundisha huyu mtu mmoja ambaye shetani anaweza kumtumia.
Here I have not started teaching you the person whom Satan can use.
Hapa nimekufundisha Yusufu tu wa familia.
Here I am just teaching you Joseph of the family.
Mwambie mwenzako unaanza kuelewa.
Tell your friend, are you start understanding?
Rudia tena sentensi alafu niende kwenye point.
Kuna Yusufu ambaye kazi yake ndani ya familia ni kuleta wokovu, yaani familia kumjua Mungu.
Aha. Hebu rudia sentensi ya kwanza kabisa.
Yusufu anapokuwa ndani ya familia ikamtambua, ile familia itafanikiwa sana. Tatizo ni moja kwa Yusufu wa familia. Mara nyingi ni mtu anayepingwa sana, anayedharauliwa sana na anachukiwa sana na kupigwa vita sana pasipo wao kujua. Kuna Yusufu ambaye kazi yake.
Tosha hapo. Wangapi mpaka hapo umeanza kunielewa?
How many are understanding now?
Amen.
Mpaka hapo umeanza kunielewa?
Amen.
Mpaka hapo una pointi za kwa Yusufu wa familia? Kuna pointi nao kuhusu kwa Yusufu wa familia hapo? Muulize mwenzako. Muulize mpaka hapo kuna pointi za kukufanya kwa Yusufu wa familia kweli? Eh? Hebu mwambie kujibu basi. Alafu akinijibu niletee jibu lake, ninyoshe kidole. Muulize akwambie. Muulize mpaka hapo, muangalie akung'ati eti. Kuna wengine wanatisha. Muangalie akung'ati. Eh? Mpaka hapo kwenye hizo point na muulize mpaka hapo. Muulize mpaka hapo umekuwa Yusufu wa familia kweli? Kuna point na ukufanya kwa Yusufu wa familia? Eh? Ipo kweli? Muulize mwenzako ipo kweli? Hebu mwambie, hebu niambie hiyo point yake aliyokuambia. Niambie basi, nyosha kidole chako. Nyosha kidole basi. Bado hujanielewa wewe. Yusufu wa familia.
Joseph of the family
ni mtu aliyebeba nini? Amebeba nini?
Baraka.
Amebeba nini? Sasa hii baraka inaweza juu yake na kazi yake kubwa yeye ni kuhakikisha kwamba, angalia, kuna mtu mmoja kwenye familia zetu zote, hata kama familia ni duni namna gani, kuna mmoja tu ambaye huwa anamwanga kuliko wengine. Eh? Eh? Sasa huyo ndo wote tunamwangalia. Eh? Tutakuja kumwangalia Yusufu huku mwishoni huku. Baadaye alikuja kuwa waziri mkuu. Ndugu zake wanalala njaa. Wanakaribia kufa njaa. Yusufu anatokea katikati ya njaa yao, anawalisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Mimi natamani wewe Yusufu wa familia yako. Uko tayari?
Oh, yes, amen.
Lakini Yusufu ana tabia ya uchoyo. Nitaweza kukufundisha pia sifa yake. Pia andika pointi hii. Sifa ya Yusufu, ana tabia ya kubeba vinyongo kwenye moyo. Kama una tabia hiyo, sio Yusufu bado.
Right, also Joseph has no the characteristic of carrying people in his heart,
Wala uchoyo ndani mwake.
neither stopping from giving others things that they need.
Soma tena. Soma mpaka hapo, rudia tena mpaka hapo.
Sifa ya Yusufu, hana tabia ya kubeba kinyongo wala uchoyo ndani yake.
Rudia tena.
Sifa ya Yusufu, hana tabia ya kubeba kinyongo.
Ehe. Sifa ya Yusufu wa familia, sorry. Sifa ya Yusufu familia. Sifa wa Yusufu wa familia. Je, una Yusufu wengi?
Sifa ya Yusufu wa familia, hana tabia ya kubeba kinyongo wala uchoyo ndani yake.
Ehe. Akibarikiwa yeye, familia imebarikiwa.
If Joseph is blessed, the family has been blessed.
Eh?
Ni kweli.
Ukiona wewe ukibarikiwa, huwezi kusaidia ndugu zako, huwezi kusaidia baba yako, huwezi kusaidia mama yako, wewe sio Yusufu wa familia, wewe ni Yusufu wa wengine.
If you see that you are being blessed, you cannot help the family, the father or the mother. You are not the Joseph of the family.
Kwa sababu gani?
Why?
Yusufu amebeba baraka ya nini?
Joseph has carried the blessing of the family.
Ya familia.
Kuna baraka ya familia na kuna baraka ya mtu binafsi.
There is the blessing of the family and there is a blessing of a person.
Andika point hiyo pia. Kuna baraka ya familia na kuna baraka ya mtu binafsi.
There is the blessing of the family and there is a blessing of a person.
Kuna baraka ya mtu binafsi na kuna baraka ya nini? Ya familia. Mtu mmoja anaweza na baraka ya familia, vile vile anaweza na baraka ya kwake binafsi tu, ambayo inamtosha tu yeye basi. Haiwezi kuhusiana na wengine.
One person can carry the blessing of the family and only his own blessing that cannot help another person is only himself.
Rudia mpaka hapo.
Sifa ya Yusufu wa familia, hana tabia ya kubeba kinyongo wala uchoyo ndani yake.
Hana?
Akibarikiwa yeye, familia imebarikiwa.
Asante. Nisikilize hiyo sentensi, rudia tena, nimeipenda.
Sifa ya Yusufu wa familia, hana tabia ya kubeba kinyongo wala uchoyo ndani yake. Akibarikiwa yeye, familia imebarikiwa.
Sasa jiulize hapo kwenye hiyo sifa upo?
Ask yourself, do you have such character?
Kwa sababu gani nimesema Yusufu wa familia ana kinyongo?
Why did I say that is not hatred?
Nimekuambia kwamba njia ya Yusufu wa familia sio rahisi.
I told you that the way of Joseph of the family is not easy.
Ni njia ambayo wengi humtafuta kumuua.
It is the way that if most of people are finding him to kill him, to be hated so much, to be rejected totally.
Kuchukiwa sana, kukataliwa wakati mwingine kabisa. Sasa akiwa ni mtu wa kubeba vitu kwenye moyo wake,
So if it's the person that is carrying things in his heart,
Mungu anapokuja kumuinua
when God is coming to uplift him, he will revenge to people.
atalipiza kisasi, atawachukia ndugu zake, atawakataa.
He will hate his relatives. He will reject the relatives.
Ukiwa Yusufu wa familia yako,
If you are Joseph of the family,
na kama umeanza kujitambua leo,
and if you have started realizing yourself that you are Joseph,
kusamehe kwako ni lazima, sio kuombwa.
to forgive to you is a must, not a request.
Kwa nini?
Why?
Ili Mungu aweze kuachilia baraka ya familia iende kwenye familia.
So that God can release the blessings of family that it goes to the family.
Amen.
Sasa ndio hichi kitu unawezekana ni mke hapo, alafu umembeba mume wako kwenye moyo, unamchukia.
Sometimes you can be a wife and you are carrying your husband in your heart and you hate him.
Sasa ukibeba hiyo chuki, umemfungia mlango.
So if you carry the hatred, you are closing the door for him.
Unaweza kufanya kazi wewe, yeye anafanya kazi, lakini kumbuka ukifunga ule mlango umefunga kwa ajili ya nani? Ya familia yote nzima.
Sometimes it might be that the husband is the one who is working, but if you have hatred, you are closing the door for him.
Maana nikakwambia kwamba
That's why I told you,
ana sifa ya kutokubeba,
he has the characteristics of not carrying things in the heart.
kwa sababu yeye amebeba baraka, sio ya kwake mwenyewe, baraka ambayo inamuhusu baba, inamuhusu mama, inahusu ndugu zake.
Because himself has carried the blessing, not for himself. The blessing that is about father, mother, and the other relatives.
Amen, amen, amen.
Na wakati mwingine inawezekana inahusu na mtaa, na wakati mwingine inawezekana inahusu na mkoa, na wakati mwingine inawezekana inahusu na taifa.
And sometimes
Amen.
also the blessings can go to the street, to the region, and to the whole nation.
Yusufu huyu hapa tunamsoma hapa.
Joseph, the one whom was read in the Bible, He met so many things.
alikutana na vitu vingi sana. Ukisoma Biblia mpaka anakuja kuwa waziri mkuu.
If you read the Bible that is coming to be the prime minister,
alikosewa na watu wengi sana.
He was wrong with other people.
Kuna wakati aliwekwa ndani pasipokuwa na kesi, alisingiziwa kesi nyingi.
There was a time he went to the prison without no mistake.
Lakini hakuwahi kuibeba chochote kwenye moyo wake.
But he didn't keep the hatred in his heart.
Kwa sababu pia sifa ya Yusufu wa familia, ana uchaji wa kimungu ndani.
Because also the Has the fear of God inside of him.
Hakuwahi kubeba kinyongo chochote.
He didn't carry the hatred in his heart.
Wakati Mungu anamuinua,
When God was uplifting him,
hakuweza kukumbuka chochote
he was not able to remember any Any bad thing.
kibaya. Yeye alichokikumbuka ni wema wa Mungu kwenye maisha yake.
The thing that he remembered is the kindness of God in his life.
Muulize mwenzako, uko tayari kwa Yusufu wa familia?
Ask your friend, are you ready to be Joseph of the family?
Utaweza hiyo nafasi? Au tumwache au tumuombee yule yule ambaye tunamuona kwenye familia, tuendelee kumwombea yeye?
Or shall I pray for other person to be like him?
Sasa sawa, anaweza yule akawa analeta baraka ya uchumi.
Sometimes Joseph can bring the blessing of economy, the one that you know him.
Yule ambaye unamjua wewe. Lakini kumbe wewe umebeba baraka ya wokovu kwenye hiyo familia.
But yourself, you have carried the blessing of salvation in the family.
Wakati mwingine unaweza kubeba baraka zote,
Sometimes you can carry all the blessings,
na wakati mwingine unaweza kubeba baraka nusu.
and sometimes you can carry a half of the blessing.
Kuna wengine ambao amebeba baraka ya wokovu, amebeba baraka ya utajiri, amebeba baraka ya amani, amebeba baraka ya uponyaji, amebeba baraka kila kitu amebeba.
There are others, they are carrying the blessings of economy, of salvation, and any other.
Lakini kuna wengine ambao
But there are others who
wamebeba tu moja.
have carried only one blessing.
Kuna wengine wao ndo wanasimama kwa ajili ya kuombea familia na hiyo familia kumjua Mungu.
Others are standing for praying to the family and they know God and they end there.
Wakaishia hapo. Lakini mimi sitaki kuishia hapo.
But I don't want
Kama unaiombea familia, natamani na Mungu akufanikishe.
I need also
Mungu aachilie na baraka ya uchumi, wasaidie. Kwa sababu gani? Angalia, wewe ndio unamjua Mungu, Mungu akikubariki utawasaidia pasipo kuhesabu chochote wala pasipo kufanyaje, wala pasipo kubeba kinyongo chochote juu yao.
to help them. If you know God and God bless you, you will help them without carrying anything in your heart.
Nimesema Yusufu wa familia hana tabia ya kubeba vinyongo. Yusufu wa familia hana tabia ya kubeba nini? Kuchukia na uchoyo hana. Sasa kuna wenzangu na mimi ambaye akiana 10,000, akiwa na nini? Akiwa na nini? Ni ya kwake. Kama familia inalala njaa ilale, sina ila. Sina nini?
Hela.
Lakini iko hapo kwenye nini? Kibundo au iko hapo kwenye nini? Kwenye ziwa. Mimi sina. Na. Sasa huyo sio Yusufu wa familia. Ni Yusufu aliyebeba baraka, yule ni Yusufu, yule sio Yusufu wa familia. Yule ni mtu ambaye amebeba baraka yake binafsi.
Amen, amen.
Yusufu wa familia amebeba baraka sio ya kwake. Anatishwaga mzigo mkubwa wa baraka ambao ni mkubwa kwa ni mkondo wa baraka. Yaani ni mkondo ndani yake, ni mfereji ambao Mungu anaufungua. Akitaka kuibariki familia inabidi akutane na Isaka au John wa familia ya John, angalia kina John, kuna Asha, kuna nani, kuna Ana, kuna nani, kuna na Edmundi. Sasa kama Mungu amekusudia kuibariki familia, kama ndo John ndo nini, ndo Yusufu wa familia, anambariki huyu Yusufu kwa ajili ya Edmundi, kwa ajili ya Ana, kwa ajili ya Asha. Hii baraka inapokuja, wakina Asha wanapumua, wanasema asante Mungu, maana kaka yangu amefanikiwa.
Oh, yeah.
Anajua kaka yake akifanikiwa atapata mtaji pale. Anajua kaka yake akifanikiwa amepata nini? Amepata ada pale. Kaka yangu akifanikiwa nimeweza kununua nyumba, nimeweza kujenga, kwa sababu ni Yusufu wa nani?
Familia.
Ukiona pesa yako wewe ni ya kwako binafsi, haina msaada kwa ndugu zako, wewe ni nani?
Mchoyo.
Sio mchoyo, una baraka yako binafsi. Hiyo ni baraka. Kumbuka nimesema kuna baraka aina ngapi? Mbili. Kuna baraka ya binafsi na kuna baraka nini? Ya familia. Sasa baraka inayokuja kwa ajili ya familia, hiyo tunamuita nani? Yusufu wa ile familia.
Amen.
Umeanza kunielewa juu ya habari ya Yusufu sasa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na angalia nikwambie mzazi, kama unanisikiliza hapa, kama ni baba ni mama, familia yoyote katika watoto ulionao wawili au watatu au 10 au 20, Kwenye wale watoto kuna mmoja ambaye anakuwa Yusufu wa familia.
Ni hakika.
Lazima kuna mmoja, na ukishamtambua mapema kwamba ndio huyo hapa, inatakiwa umlinde kuliko mtoto mwingine yeyote.
Amen.
Kwa sababu gani? Kumbuka nimesema njia ya Yusufu sio rahisi. Huwa Yusufu anatafuta kuuawa. Yusufu huwa anachukiwa sana. Yusufu anakutana na vita vikali sana. Na wakati mwingine usipokuwa makini naye huwa anakufa. Mimi nimeona wengi wamekufa. Mimi nimewashuhudia wengi waliokufa. Na roho yangu inaumaga sana juu yao. Unaangalia kabisa kijana aliyekufa kwenye familia. Huyu alikuwa akisaidia familia ya kwao yote. Na wachawi wakisha kujua kwamba ndio Yusufu wa familia, hawakuachi. Hawakuachi.
Kweli.
Ndio maana yake shetani alipojua Yesu Kristo ni mkombozi wa dunia, hakumwacha. Alitaka kumwangamiza kuanzia akiwa mdogo. Alipozaliwa tu alitaka kumtupilia, kumwangamiza akiwa mdogo kabla hajawa mkubwa ile kukomboa dunia. Ndio nikasema Yusufu familia njia yake sio rahisi. Kwa sababu pia ni mkombozi wa familia. Na kama akishakuwa ni mkombozi wa familia, ile familia isipokuwa makini itampoteza. Itafanyaje?
Itampoteza.
Na angalia, huwa mara nyingi Yusufu wa familia akishapotezwa, na hiyo familia imeshapotezwa. Angalia, kuanzia huyo ndugu amekufa kwenye familia, hakuna kilichoendeleaga tena mpaka leo.
Kweli.
Angalia, hakuna kilichoendelea. Kila wengine wakitaka kujaribu kunyanyuka, hakuna. Kila wakijaribu kutaka kuinuka, hakuna. Kila wakijaribu kutaka kuinuka, hakuna. Wakitaka kufanya hichi, hakuna. Kwa nini? Yusufu ameshaondoka. Labda atokee mwingine sasa ambaye Mungu atamchagua kushika ile nafasi. Ndio maana pia nitakufundisha namna kumlinda huyu Yusufu, sababu njia yake sio rahisi. Njia ya Yusufu sio rahisi. Na nimesema kila nyumba inayo, kila nyumba, kila familia ina Yusufu wa familia inaye. Yupo. Katika watoto ulio nao wawili, watatu, wanne, watano, yupo mmoja. Na inatakiwa Mungu akufungue macho kama mzazi uweze kujua haraka mapema sana. Ukijua kwamba ndio huyu hapa, sio kwamba umpende kuliko wengine. Uwaombee kama wengine wanavyoombea, lakini yule macho yako yawe macho yake. Kwa sababu Biblia inasema, angalia, baada ya Yusufu kumwambia baba yake ile ndoto, Biblia inasema baba yake na mama yake, babaye aliposikia ile ndoto, Biblia inasema alihifadhi moyoni. Alihifadhi moyoni. Alijua huyu mtu kuna kitu alichokibeba.
Amen.
Na ndio maana ukiambia Biblia inasema baada ya wale ndugu zake kumuuza, walimdanganya baba yao kwamba amefanyaje? Mnyama mkali amefanyaje? Amemrukia, akafanyaje? Akamla. Wakamletea ngozi ambayo imechokwa kwenye damu, akasema nguo yake ndio hapo tumetambua. Yusuf, Biblia inasema Yakobo aliposikia, Biblia inasema aliomboleza zaidi ya mwezi mzima anaomboleza, kwa sababu alijua, Yakobo alijua mkombozi hii familia ndio huyu kijana. Ni mdogo kweli kwa umri, na kaka zake ni wakubwa, yamkini ni wasomi kuliko yeye, lakini huyu kuna kitu alishakuwa nacho ambacho nimeshakiona mbele yake.
Amen.
Aliomboleza. Biblia inasema aliomboleza na hakuna mtu aliweza kumfariji Yakobo. Wakati akiomboleza juu Yusufu aliposikia kwamba Yusufu anaje? Amekufa. Haleluya.
Amen.
Na wachawi huwa angalia, wewe huwezi kumjua Yusufu wa familia, lakini wachawi wana uwezo wa kumjua kuliko wewe, kwa sababu umefungwa macho. Lakini leo nitakwambia Mungu afungue macho yako ya roho.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu Yusufu wa familia ukishajua kwamba ni huyu mtoto, ekeza kila kitu juu yake. Sio kwamba wengine sio kwamba wengine utawapa kama utakavyompa huyu. Huyu itakiwa macho yako yawe makini, kwa sababu huyu hapa ndo msingi wa nyumba. Yusufu familia kwa lugha nyingine ni msingi. Amebeba nyumba yote. Andika point hiyo. Yusufu familia ni msingi wa nyumba. Yusufu familia ni msingi wa nyumba.
Joseph of the family, the foundation of the house.
Mbona ulistopi kutafsiri? Yaani kama unakaa unajua anasoma mpaka sahau kwamba anachokifanya ni nini. Si ndio Yusufu familia hatujajua, tutajua baadaye. Aha. Soma mpaka hapo.
Yusufu wa familia ni msingi wa nyumba.
Ni msingi Kwa maana hii kwamba
wa nyumba.
So in that meaning,
yeye ndiye amebeba familia yote.
Is the one who has carried the whole family.
Na ule msingi ukivunjwa,
And if the foundation will be broken up,
Ile nyumba imekufa.
The house will die.
Sema Yusufu wa familia.
Say Joseph of the family.
Sema Yusufu wa familia. Mweleze mwenzako wewe ndo mojawapo Yusufu wa familia. Anasemaje? Eh? Wewe kweli? Na hivyo vinyongo ulivyovibeba kwenye moyo wako. Eh? Na hivyo vinyongo ulivyovibeba sawa sawa. Hivyo vinyongo ulivyovibeba. Wewe ni Yusufu? Muulize mwenzako, uko tayari kubeba? Uko tayari kupigana? Yusufu wa familia sio mvivu wa maombi.
Joseph of family is not lazy in praying.
Kwa sababu ya muda,
Because of time,
tusimame.
let us stand up.
Kesho tutaendelea. Lazima nikuache kwenye utamu ili kesho uwe na hamu. Haleluya.
Amen.
Jinyooshe kidogo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.